Ningependa kutoa pongezi kwa kamati ya maudhui kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wao ndo wanafanya tuwepo hapa, lakini kwa kazi yao wanatusaidia kuongeza ajira, lakini kukuza tasnia yetu ya filamu hapa Tanzania. Kwa hiyo tunawapongeza sana, naomba tuwapigie makofi kwa sababu bila wao huenda watu wengi sana labda tungekuwa tunafanya kazi nyingine nje ya kazi ya sanaa. Tumemsikia dada Kemi hapa amesema kazi yake ni kilimo na sanaa, lakini kama maybe Azam Media wasingekuwa wanatoa hizi ajira, angekuwa anafanya kazi ya kilimo na kazi nyingine ambayo sio sanaa. Kwa hiyo tunapaswa kuwashukuru na kuwapongeza na kuwatia moyo waendelee kufanya hicho wanachokifanya ili soko la ajira kupitia filamu liendelee kukua na kukua na kukua. Lakini lingine katika shukrani zangu ni washukuru wasanii wetu kwa namna ambavyo wanajitoa. Tunafahamu hizi kazi wakati mwingine zinahitaji moyo kufanya, wakati mwingine watu wanarudi asubuhi, watu wengine wanakesha, lakini na familia zao pia tuzishukuru kwa sababu zinaelewa nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo mimi nasema shukrani sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Lakini wengine ni crew. Napenda kushukuru crew ikiongozwa na director ambaye pia ndio huyo mgonjwa, lakini na DOP wetu Adam Juma na wengine wengi ambao wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tuna meet deadline ya vipindi na vitu kama hivyo, lakini pia tunafanya kazi nzuri iliyotukuka ya kufikisha lengo halisi ya kazi ya sanaa, kwa maana ya kuelimisha hata watu wanaokaa kwenye TV kuangalia waweze kupata kile kitu ambacho wanastahili kukipata, kwa sababu mimi naamini kazi tunaifanya ni kubwa sana ya kurefresh akili za watu wote mnaowajua nyinyi, askari, madaktari, kila mtu ambaye mnamjua nyinyi katika nchi anafanya vizuri, nyinyi mnachangia kumrefresh ili kesho amke na nguvu kwenda kufanya kazi yake iliyotukuka na kwa ubora zaidi. Sina mengi sana kwa sababu ingekuwepo mwenyewe ningeongea sana. Mimi tu nichukue fursa kuitambulisha waigizaji wetu pamoja na crew ili waweze kuja hapa mbele. Kwanza ningemtambulisha Mzee Katembo, jirani yangu Almas, karibu hapa mbele, lakini pia nitakupa fursa ya kuita familia yako. Sitaki kuingia mamlaka yako bana. Karibu na kuita familia yako.
Piga makofi kama unafikiri una feel kufanya hivyo. Wazazi wangu wamenipa majina ya Steven Charles Almasi, maarufu kama Dr. Almasi kupitia tasnia ya filamu Tanzania. You can call me the baddest dad in town. Yeah, nina jukumu moja tu, kutambulisha familia, na hii ni heshima kwangu. Si wote wanaweza kasimama kwenye hii podium. Asante sana mheshimiwa, nakushukuru sana. Familia yangu mnajijua, sina sababu ya kuwataja kwa majina, njoni.
Okay, na kuomba da Mariam Ismail karibu na uje kumuita mwanao. Najua una mtoto.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Mariam Ismail, mshindi wa WISAC the Outstanding Actress 2024. Yeah, napenda kumuita Kiki wherever you are. Kiki, my daughter.
Alia, karibu on the stage na uje kuita wafanyakazi wako katika ofisi yako. Karibu sana. Naomba tutumie muda wetu vizuri kidogo, watu wale wa ofisi ya Kiki wajiandae.
Hi, jamani, naitwa Neema Walele, lakini for now call me Madam Alia. Napenda kumwita mfanyakazi wangu Bwana J. Na mahaba jamani. Huyu ndio msaidizi wangu kwenye kampuni yangu na huyu ndio kila kitu. Blaza anafaa kwa matumizi.
Je, una mzazi mwanangu? Mwite mama yako.
Wakubwa shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Naitwa Nyashebo, Godfrey Charles Nyashebo. Kwenye Kiki nimetumia jina la J, mfanyakazi wake na Madam Aria. Okay, napenda kumwita mama yangu kipenzi, mtamuona Mama J. Karibu.
Haya bwana. Kiki. Wewe si una mtu unempenda nasikia. Njoo mtambulishe. Karibu.
Habari za saizi. Kwa jina naitwa Catherine, lakini kwenye series hii ya Kiki natambulika kama Kiki. Na kwenye series hii nina mtu ninayempenda, ingawa tunasumbuana sana. Nawanda, naomba uje mbele tafadhali.
Haya, waliobakia kwa heshima na taazima nitawaita Afande Abdi, karibu. Jude na timu yako mnaofanya kazi kwa Madam Karen Simba, karibuni wote kwa umoja wenu. Lakini tumie nafasi hii pia kuita crew na scriptwriter Garrison Pepo, editor Shomal Hafidh almaarufu kama Kapombe, Nagafa Emily Benjamin, lakini pia na recordist Isa Mkinda, karibuni on the stage. Na kama kuna mtu yoyote kwenye crew au mwigizaji wa Kiki akuwa katika hizi meza ambazo nimeziona labda amechelewa, karibu sana, karibu jukwani ili tuweze kuendelea na utaratibu mwingine. Karibuni jamani, ndio timu ya Kiki ambayo hatuna maneno mengi na hata peponi wanaendaga wachache, ndio maana hata sisi ni wachache kuliko makundi yake. Kwa hiyo sisi kazi itaongea. Kazi itaongea na tutakuwa tunapatikana pale kuanzia saa 1 kamili kila siku ya Jumatatu mpaka Alhamisi. Kwa hiyo karibuni, lakini naamini tutafanya kazi nzuri. Maproducer wote watatu tunaoingia tutafanya kazi nzuri kwa ushirikiano ili Azam Media iweze kupata kile ambacho wanatarajia kukipata. Asanteni sana.